Uko wapi mzee?
Mimi niko Muheza, Muheza Tanga Magoroto.
Uko Muheza Tanga. Ah, uko Magoroto kumbe?
Yeah.
Kwa nini umechagua huko?
Kwa sababu huko weather yake ni baridi sana.
Kwa hiyo inafaa kuweka kambi.
Inanifaa kwa sababu nakuwa nafanya vitu ninavyovitaka muda mrefu bila kuchoka, lakini pia napata vizuri zaidi utulivu wa akili.
Sawa sawa. So Mwakinyo, umeweka kambi, umesema Magoroto, na kocha gani ambaye anakutrain?
Huku bado sijaanza ratiba na kocha, mapatna wangu ambao ndio tunasapotiana kwenye mazoezi, kwa sababu huku ni fitness peke yake ambayo ni ufiti, stamina pamoja na pumzi. Kwa hiyo wiki tatu za mwisho kwenda kwenye pambano ndo nakuwa na kocha na watu wengine tofauti, lakini sponsor wetu wa kempu hii ni Mwana FA, ndo amedhamini kempu.
Mwana FA ndo amesimamia show.
Amesema yote, yes. Unajua nyumbani tena.
Na umekuwa karibu sana na FA hivi karibuni. Naona zinaiva kweli.
Kabisa kabisa, mtu kabisa.
Okay. Upo chini ya usimamizi wa hawa Jackson Group, sio ya Kevin Twisa, si ndio?
Naam, tuko nao kama watu ambao tutakuwa tunafanya fight kutokana na promotion yao. Sasa hivi hatuna promoter, lakini wao ndo watasimama kama sehemu ya promoter katika fight zetu. Kwa hiyo naamini kwa uzoefu ambao nimewahi kufanya na kazi na Mr. Kevin Twisa hapo nyuma kwenye kampuni moja, naamini kabisa yeye anaweza kuwa mtu sahihi wa kuweza kunisogeza, kwa sababu hapo nyuma alikuwa akinisaidia nje na kazi, alikuwa akinisaidia kama kaka, mawazo na nini, lakini pia moyo wake ni safi kutaka mimi nifike siku moja.
So pambano ni Novemba 13, na kwa mujibu wa maelezo ya Kevin Twisa alipokuwa anaongea na waandishi wa habari na wewe ulikuwepo, hili litakuwa ni pambano la kipekee. Kwanza ni kutokana na kwamba kutokana na mapambano lako na huyu jamaa Jose Carlos Paz ndio likiwa pambano kubwa zaidi la usiku huo, na usiku ukipewa jina la Fight Night.
Naam.
Next Door Arena ni ukumbi ambao umezoeleka kwa ajili ya club, disco na muziki, lakini this time patapigwa ulingo pale. Umejiandaje na pambano hili mzee?
Brother, kusema kweli mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu kadri ya siku zinavyozidi kwenda ananionyesha wapi naweza kufika kwa mtazamo wa kibinadamu, japo yeye ndo mwenye maamuzi kufika au kutokufika. Lakini pia nashukuru familia yangu jinsi wanavyonisapoti, pamoja na kocha wangu, pamoja na washikaji zangu wa maskani, pamoja na ndugu zangu, pamoja na Watanga wenzangu, pamoja na Watanzania na waandishi wote. Mpaka leo naweza kusema kitu watu wakanisikia. Kwa ujumla niko vizuri sana, kuanzia akili yangu inataka ushindi, mwili wangu unataka ushindi, hali yangu, jitihada yangu, mapenzi yangu. Natamani kuiweka Tanzania katika ramani pia ya kidunia katika boxing. Kwa hiyo kupitia hii naamini hakuna bondia yoyote anayeweza kunistopisha mimi kutokufika katika malengo yangu, labda Mungu astaki. Nimejiandaa vizuri, nina shauku kubwa, natamani kama siku ingelikuwa ni kesho, kwa sababu nina hamu, nataka kila kitu yani kiko sawa.
Na umemsoma huyu jamaa Jose Carlos, yukoje? Ni bondia wa aina gani?
Ni bondia ambaye yuko active sana, muda wote anashambulia, hategei, lakini pia ana experience kubwa zaidi yangu kwa sababu amecheza na mabingwa wakubwa, na hata baadhi ya fight ambazo amepoteza fight kwa mabingwa ambao ni mabingwa wakubwa, wanashikilia mikanda mikubwa kwenye dunia mpaka sasa. Lakini pia hajapigwa kizembe, amepigwa kwa watu wametoka jasho. Naamini pia ni nafasi pekee ya pambano hili kunitangaza mimi kidunia, kwa kuwa watataka kujua kwa wamepigwa na nani na imekuwaje. Kwa hiyo watakapofuatilia fight, watakapoona, itanisogeza kwa sababu itakuwa nimempiga bondia mwenye kiwango kikubwa na aliyecheza na mabondia wakubwa, na itanionyesha kuwa na mimi naelekea wapi kimchezo.
Kitu gani ambacho huwa kinakupa ujasiri sana wa kuamini kwamba hakuna bondia yeyote ambaye anaweza akakusimamisha ulingoni?
Cha kwanza, hii ndio ajira yangu, kwa sababu sijasoma, na sijasoma sio kama sikutaka, ni kwa sababu familia haikuwa na uwezo wa kunisomesha. Kwa hiyo nimeamini hichi ndio kitu ambacho naweza kukishika kikanifaa mimi na familia yangu baadaye. Lakini pia mama yangu mzazi ni mtu ambaye ananitazama kama jicho la faraja pekee kama mtu katika maisha yake. Ni mtu ambaye nikichoka ananiambia, Hassan, sasa kama utachoka wewe kupigana, nikiwa nataka kumwomba nikamwombe naye. Kwa hiyo maneno yake yananifanya pia kutokukata tamaa. Kwa ujumla vitu vyote hivyo, kuanzia mama, maisha yangu binafsi, ndoto yangu ya kesho kuhusu familia yangu, lakini pia washikaji na watu ambao ndoto yao kubwa ilikuwa ni kuniona nimefika mbali, sitaki matumaini yao yavunjike. Ndio maana huwa naumia sana mazoezi, nikiamini kwamba ndio njia pekee ya ushindi, na najiamini kufanya mazoezi kwa kadri nitakavyokuwa najua napigana na nani. Kwa hiyo inanifanya nakuwa niko fit sana, lakini pia sitaki kuitia aibu nchi yangu, kwa sababu mimi ndo nimefanya professional boxing sasa hivi imekuwa na thamani nchini na maboxer wanathaminiwa na sponsor wanawekeza katika ngumi.
Kwa hiyo nataka bado kuendelea kwa katika career yangu na heshima yangu ibaki pale pale.
Pambano ni la raundi 12. Si mchezo mzee.
Naam, kabisa.
Unapendelea pambano la aina hii lenye raundi nyingi ama unapendelea ni raundi chache?
Mimi napenda kuambia washabiki zangu na wewe na watu wote wanaonisikia kwamba mimi huwa nacheza kulingana na mpinzani wangu na namna alivyo, yani nabadilika kulingana na game, sichezi game mazoea. Kwa hivyo fight hii nitacheza tofauti na kuliko fight zangu nyingine zote, lakini pia sikupendelea kufika mbali, yani nimependelea kushangaza watu. Sasa sitaki kusema nitashangaza watu katika style gani, aidha knockout, technique knockout au kwa kumpiga round zote au vipi, lakini tu watu wategemee kitu cha tofauti, kwa sababu maandalizi yamekuwa tofauti na nafurahia pia.
Tofauti ukilinganisha na mapambano mengine uliopigana huko nyuma, hili lina uzito gani kwenye career yako?
Ili uzito wake ni kwamba bondia ninayecheza naye ni bondia ambaye amecheza na mabondia wengi wakubwa wa dunia. Kwa hiyo mawazo yake mapana, fikra yake pana, ueledi wake mkubwa kutokana na walimu waliokuwa nao. Wenzetu wanafundishwa na walimu wengi sana tofauti na sisi. Kwa hiyo naamini ana vitu vingi vya mimi kujifunza kwake, lakini pia itanifanya nijione nimekamilika kuelekea kufika baada ya kuwa nitaweza kufanya vile ambavyo naona naweza kufanya kwake. Kwa hiyo ni pambano ambalo litakuwa lina changamoto kwangu kwa sababu experience yake ni kubwa, lakini pia amecheza na watu wakubwa ambao mimi sijafikiria kama siku moja naweza kupata nafasi ya kucheza nao. Lakini pia ni bondia ambaye yuko katika mabondia bora 100 bora kidunia, yani hajatoka nje ya renki za kidunia kama ambavyo, kwa sababu hii fight na defend ule mkanda wangu ambao nimeuchukua katika pambano ile iliyoisha na Mkongo, kwa hiyo na defend title yangu, yeye ndo anakuja kuchezea. Kwa hiyo wale wenye title walisema bondia sio ametoka nje ya 100 bora, wakapendekeza awe yeye. Kwa hiyo naamini anaweza kufanya kitu kikubwa.
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba bondia ambaye ana utaka mkanda fulani ama bondia ambaye anataka kurudisha ubingwa wake, kwa mfano ulimpiga mwanzo alafu anataka kurudisha ule mkanda ama kulipiza kisasi, anakuwaga aggressive sana, tofauti na yule ambaye anashikilia mkanda kama wewe kwa mfano, kwa sababu yeye anautaka mkanda wako. Huwa kuna hasara gani ya kucheza na bondia huyu ambaye yeye anautaka mkanda wako na wewe labda kama kuna faida pia?
Hakuna hasara, kwa sababu hasara ambayo itakuwa imejitokeza kwa upande wangu ni pale ambapo ningekuwa nimecheza na bondia kiwango chake hakinistahili wala hakistahili ule mkanda. Kwa hiyo nikipoteza inakuwa nimepoteza kwa mtu ambaye hana thamani yoyote, lakini mimi ndo nimempa thamani baada ya kupoteza fight yangu.
Yeah.
Lakini kucheza na bondia ambaye ana rekodi kubwa, tunapishana kidogo na amecheza na mabingwa wa dunia, hata nikipoteza kwake haishtushi, kwa sababu watu wakiangalia YouTube kweli amecheza na watu wakubwa na wengine amewapiga. Kwa hiyo hii inakuwa haishushi sana renki kama ukipoteza kwa mtu kama yeye, kwa sababu inakuwa ni bingwa kapigwa na bingwa, lakini sio bingwa kapigwa na mtu ambaye sio bingwa. Japo tunapokuwa uwanjani inakuwa mawazo yanatofautiana, wewe unajaribu kudefend title, lakini yeye anapigana title. Michezo inakuwa iko tofauti. Kwa hiyo nitapigana kulingana na nafasi ambayo nitaipata kwa wakati. Kuna ugumu sana, watu wanasema.
Kuna ugumu kwa kweli. Na unapopanda ulingoni huwa unakuwa na wasiwasi wowote, labda moyo waenda mbio na vitu kama hivyo?
Wasiwasi wangu mimi ni pale ninapokuwa nakwenda kupima uzito siku moja kabla ya fight, na wasiwasi wangu mwingine inakuwa ni pale ninapotoka hoteli kuelekea katika fight.
Yeah.
Lakini kuna watu nikishakutana nao wakishanipa matumaini, moyo, bwana brother utafanya vizuri hivi na hivi na hivi, nikiwa na watu wa nyumbani, na nikishapanda ulingoni, nikishapigiwa nyimbo ya taifa ile, basi roho inabadilika na kuwa mtu mwingine kabisa.
Katika mazoezi haya FA ana mchango gani? Anatokea pia kukupa motisha na vitu kama hivyo?
FA hatokei kunipa motisha, lakini ni kwa sababu sijaona kama kuna haja hiyo, kwa sababu hata maongezi yetu ya mara ya mwisho alisema, vipi champ, unaendeleaje?
Yeah. Yeah.
Nikamwambia bro, bwana niko fresh sana, kila kitu kinaenda kwa wakati. Akanambia kuna chochote unahitaji kuniona labda nije au kitu gani? Nikamwambia mpaka sasa sijaona kitu ninachohitaji ambacho kiko nje ya uwezo kiasi kikuhusishe wewe, lakini kama kutatokea chochote nitakufahamisha. Akanambia sawa. Kwa hiyo muda wowote nikiwa nahitaji chochote tu anaweza akafanya, lakini uzuri ni kwamba umejitosheleza, yani kila kitu fresh kabisa
Oh. Kwa hiyo Mwakinyo, utaendelea kupigana na bondia wa nje zaidi kwa sasa kuliko hapa nyumbani, ama msimamo ukoje?
kabisa. Yani mimi malengo yangu brother, natamani kupigana boxing, lakini kuna wakati nifike katika viwango vile ambavyo naviota katika ndoto yangu kidunia, na hawa watu wako mbele na juu zaidi. Kwa hiyo Nitakapokuwa nacheza na maboksa wa ndani ni kurudi nyuma, sio kwenda mbele, japo haidhuru, lakini sijaona kama kuna sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu fight za ndani kwa ndani huwa mara nyingi hazifanyi watu kuishi vizuri. Kwa mfano, kuna fight tuliona ya Francis Cheka amepigana na Dullah Mbabe, lakini nini kilitokea baada ya Dula kushinda?
Okay.
Haikumuongeza, matokeo yake imekuwa na uhasama. Yaani leo siamini kama Dula anaweza akawa na fight Cheka akawa anamuombea heri ashinde, kwa sababu sisi ni binadamu na ni Waswahili, unaelewa?
Yeah.
Ya, kwa hiyo sasa baadaye inakuwa ni michezo, lakini nje ya mchezo inakuwa inaleta uadui. Leo mathalan nimecheza tu mimi nimepoteza kwa mtu yoyote, hivi watu wangu mimi nitajisikiaje kwenye moyo wangu? Leo kesho nasikia yule aliyenipiga mimi anacheza ubingwa na mtu fulani, itaniweka katika hali gani katika moyo wangu? Sana sana inakuwa inaleta uadui na chuki, na sijaona haja ya kufanya hivyo. Lakini pia hakuna bondia ambaye labda natamani mimi kucheza naye hata siku moja, hakuna anayenishawishi popote.
Nilifanya mahojiano na Twaha Kiduku hapa studio na akasema namna ambavyo ana hamu ya kukutana na wewe, na amekuwa akisema hivyo, na kuna mashabiki wake waliposti video fulani hivi ambayo wanakushawishi kwamba ulichukua hilo pambano. Unahisi hakuna advantage yoyote kwako kuingia ulingoni na Twaha?
Wazungu wenzetu wanaangalia boxing career ya mtu ni kwamba Hassan Mwakinyo ana haki ya kucheza dola 50,000 mathalan, natolea mfano, kwa sababu alishawahi kufanya mshtuko katika dunia kwa kumpiga bingwa fulani mwaka fulani na rekodi ipo.
Yeah. Yeah.
Lakini leo kuna bondia ana rekodi kubwa kuliko mimi yuko Tanzania, lakini mechi zake zote amechezea Mbagala, Tandale. Hawezi kucheza dola 50,000 kwa sababu katika waliowapiga hakuna bingwa anayejulikana kidunia. Leo Bwana Samatta hata hiyo imefika wakati ukimweka karibu na goli hawezi kufunga, lakini huwezi kumleta Mbagala FC, sio sawa, ni kumkosea.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa naona, najua kila mtu ana shauku ya kuwa anatamani kufika alipo fulani, ndio ndoto za wanamichezo. Hata mimi natamani leo ningekuwa Samatta, unaona?
Yeah.
Lakini inapaswa mtu upigane jitihada zako na nguvu zako, Mungu akuwezeshe ukafanye maajabu mbali, ujitangaze kidunia, alafu ukija nyumbani sasa utasema no, hatuwezi kuitwa bungeni mabingwa wawili, lazima itwe bingwa mmoja. Hapo tunaweza kupigana, lakini ikiwa tayari umempiga mtu knockout Russia, China, Thailand au sehemu nyingine yoyote. Leo huwezi kujiita bingwa kutaka kupigana na mimi wakati hata South Africa hujawahi kumpiga mtu knockout. Mimi nina mapambano matatu nje ya nchi yote nimeshinda, japo watu wamegundua pambano langu moja la Uingereza, lakini nishampiga bingwa Botswana na nimechukua mkanda wa WBA Pan Africa, lakini hakuna aliyewahi kuona wala kusikia, lakini ni vitu ambavyo vipo kwenye mtandao ukitafuta. Mimi ni bingwa au wao ni mabingwa wanaotaka kucheza na mimi, wamefanya kitu gani katika historia ya boxing? Mashabiki waelewe, alafu wajue kutofautisha.
Tafsiri ya mashabiki, unawajua mashabiki wetu wanavyokuwa, hata kwenye peji yako naona walijaa kweli, wanahisi kwamba unamuogopa Twaha.
Inawezekana wakawa wanasema hivyo, lakini ushabiki utabaki ushabiki tu, kwa sababu hata mimi mashabiki zangu kuna vitu wanavitaka, lakini sio vyote naweza kuvifanya.
Yeah.
Kuna mtu ananiambia, Mwakinyo, mimi natamani siku moja upigane na Mayweather. Hata mimi natamani, lakini nawezaje kupata nafasi hiyo? Kwa hiyo kuna vitu kwa ni matamanio tu ya mashabiki. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi napenda kuwapa nasaha wachezaji wenzangu ni kwa sababu unajua sisi hatujasoma wengi wao, na hii imetulemaza sana kiakili kiasi kwamba mtu baada ya boxing anakuwa anarudi madarasani tena shule anafundisha boxing wakati ameitengenezea nchi heshima kubwa na hakuna chochote alichokipata. Lakini sasa natamani maboksa wote wangekuwa na fikra kama zangu za kuwaza kwamba kuna siku boxing itafika mwisho, lakini unaweza ukawa CEO wa kampuni yako ya maji uliyoitengeneza, lakini kutokana na jina ambalo umelitengeneza kwa sababu ya boxing, na jina unalitangazia mbali, sio kwamba unalitangaza kwa sababu unacheza na Mwakinyo ndio utakuwa maarufu. Mimi jina sikulitafuta Tanzania, nimelitafutia mbali. Kwa hiyo kila mtu anapambania karia yake, lakini atoke akafanye mbali, watu waone, sio Mbagala, sio Dodoma, sio Arusha, sio wapi.
Okay. Sasa hivi peji yako ya Instagram ina followers wachache, ile ya kwanza ilipotea.
Ile ya kwanza ilipotea na nilikuwa mbio mbio kidogo, kwa hiyo nilishindwa wakati hata jamaa ananitumia message kama kuna ubadhilifu unafanyika, nikawa nashindwa kuona kama kweli kulitokea hicho kitu. Kwa hiyo baadaye nikaona watu wanataka kujua najiandaaje, maandalizi, niko camp wapi, nikasema acha nifungue akaunti nyingine huku ikiendelea kufuatiliwa, kwa sababu uhai peke yake ndo ukipotea ni ngumu kurudi, lakini watu wapo. Kwa hiyo naamini kupitia wewe na wengine tunaweza kusaidiana kufahamisha watu ambao hawajui, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Kabisa kabisa. Cha mwisho Mwakinyo, unawaambiaje mashabiki wa ndondi Tanzania ambao siku ya tarehe 13 ya Novemba Sote tutakuwa nyuma yako kuhakikisha kwamba unapata ushindi. Unawaambiaje?
Mimi binafsi naomba washabiki wote wa boxing na watu wote wa Tanzania watusupport sisi vijana wao, kwa sababu tunatumia nguvu kubwa sana kuipa heshima nchi yetu, lakini tunapata ujira mdogo sana kwa sababu ya ukubwa wa timu tulizokuwa nazo, lakini pia kulingana na namna ya kushindwa kuzipambania future zetu kutokana na maisha na mazingira yanayotuzunguka. Tunaomba washabiki watusupport pakubwa sana, sio mimi tu, kila mtu mwenye boxer wake anayempenda basi asimpigie makofi tu akifanya vizuri, amsupport kwa kuamini kwamba nguvu zenu nyinyi ndio zinatufanya sisi tusiendelee kuchoka na kufika hapa tulipo sasa. Lakini pia nimejiandaa vizuri sana kwenye maandalizi yangu na nina hari, nina nguvu, nina kila kitu. Naamini nitafanya vizuri sana. Huyu jamaa kutoka Argentina tutampiga kipigo kibaya sana ambacho hajategemea kama labda nchi kama Tanzania anaweza akatoka na mtu wa kuweza kumpiga kiasi kama hicho.
Nice.
Lakini pia nashukuru sana redio yako kwa kuwa umenipa nafasi ya kuweza kusema na Watanzania. Naamini kupitia wewe wamesikia sauti yangu, kwa sababu sijafanya interview na mtu yoyote huko nilipo na kupatikana imekuwa kwa tabu, lakini kwa sababu hata na hivyo nilikuwa na shauku ya kuongea na wewe pia.
Naam. Nashukuru sana Mwakinyo kwa heshima hiyo, na mimi tarehe 13 bega kwa bega nitakuwepo next door kushuhudia pambano hili.
Asante sana bwana, my brother.
Basi nikushukuru ndugu yangu na maandalizi mema huko.
Asante sana bro, asante sana kwa muda wako.
Pamoja sana.